Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Mwakilembe upo?
Nipo bwana.
Ni wewe?
Ni mimi hapa, mimi mwanafunzi wa Ibrahim Traore. Mwanafunzi wa Ibrahim Traore kwa sababu Traore ndio mwalimu wa darasa sasa.
Mwalimu wako huyo.
Mwalimu wangu mimi, lakini pia nimemuona na mzee wangu, mzee Kikwete naye ameenda pale
Wapi huko?
Burkina Faso
Na nani mwingine?
na Profesa Janabi
Na ameenda.
naye ameenda, lakini nilimuona na Hoistem pia naye alikuwepo naye, na salamu ni ile ile salamu yetu ile.
Kuna nini huko?
Kwa hiyo sasa sijui unaweza ukafafanuaje, kwa sababu mzee Jakaya Kikwete amebeba ujumbe wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesema kuwa tunataka kushirikiana kijamii na kiuchumi ili Afrika iweze kujitegemea, hususan wakati huu, wakati ambapo mataifa ya magharibi yameondoa misaada kwa asilimia kubwa sana katika mataifa ya Afrika. Tunamfahamu Donald Trump, yeye amesema tena anafunga na balozi zingine ili kushusha gharama, hela ziwanufaishe walipa kodi wa Marekani. Kwa hiyo sasa sijui hili wewe unaweza ukaliongeaje bwana?
Asante sana Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Tulizungumza juzi jana kama sikosei, sijua ni nini ni lini, maana nimeanza kuzeeka zeeka, baadhi ya mambo huwa nasahau.
Ndio.
Tulizungumza kwamba Ibrahim Traore kijana mdogo kabisa huyu, ndio maana mimi kana Mwakilembe nashangaa na nitaendelea kushangaa kwamba mtu kama Ibrahim Traore miaka 37 si 36 anawezaje? Yaani unajua unakaa sehemu unajiuliza kwamba mtu yupo kwenye safi,
Ndio.
yupo kwenye safi ana miaka 30 na huyu Ibrahim Traore yeye anawezaje? Na wengine wengine huku, wengine wengine huku, viongozi mbalimbali hawa wanashindwaje? So maswali ni mawili Mwakilembe, kwamba Ibrahim Traore anawezaje na hawa wengine huku wanashindwaje? By the way, nikwambie tu ya kwamba mwalimu, wakina Julius Kambarage Nyerere walifanya mambo makubwa wakiwa na miaka 30 hiyo hiyo.
Ndio.
Wakina Osagyefo Kwame Nkrumah,
Aha.
Osagyefo alianza kukomaa na kuwika na kufahamika ulimwenguni mpaka alipewa kuwa mwenyekiti wa Pan Africanism Africa akiwa na miaka 39 hiyo hiyo. Tunaelewa?
Ndio.
Na wakina wote wakina nani yule nani Thomas Noel Sankara walianza kufahamika na kupambania haki ya Afrika ya mtu mweusi, ukombozi wa kifikra miaka 30 hiyo hiyo.
Aha.
Tunaelewa Mwakilembe?
Ndio.
Nenda kote na David Dacko Afrika ya Kati, nenda kote wazalendo wale wakina Haile Selassie, Simba wa Yuda, mwana wa Daudi wa Ethiopia, alianza kufahamika akiwa mdogo miaka 30 hiyo hiyo.
Ndio.
Sawa, nenda kule, vuka bahari, vuka anga, Kim Jong Un kiduku ameingia madarakani mwaka 2011 na miaka 27
Ehe.
mpaka hivi tunavyozungumza hana hata miaka 40 na
Ehe.
tunaelewa.
Ndio.
Nenda zunguka Mwakilembe, nenda zunguka wakina Robert Sobukwe, nenda kuna Abraham Tiro, nenda wakina nani Matibili Constantino Mugabe, wote hawa walianza kufahamika wakiwa na miaka 30, na sio kufahamika ovyo ovyo.
Ndio.
Wenyewe wengine huku mnakuwa machawa, unakuwa chawa ndio ufahamike. Hao walikuwa na mamlaka na madaraka, walipigania Afrika yao.
Ehe.
Mwalimu, sijui kama unanipata.
Nimekupata. Sasa turudi hapo sasa.
Rudi yote haya nazungumza kwa sababu ya Ibrahim Traore.
Sawa.
Nakwambia kwamba yeye kama yeye amewezaje? Ona sasa hivi kila mtu anaenda pale Burkina Faso.
Aha. Ndio.
Na akifika pale lazima apige picha. Lazima apige picha akifika pale.
Yaani imekuwa kama vile mimi mwenyewe mwalimu natamani niende Burkina Faso.
Na tunategemea pia kuwe na visa free sasa kati ya Tanzania na Burkina Faso bwana. Kama
haya mambo Mwakilembe, haya mambo hayajazungumzwa miaka ya nyuma.
Ndio.
Mimi nikwambia ya kwamba ni kwamba tulikuwa tuko wapi? Tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tumesimama wapi? Afrika ukiangalia ni kana kwamba kuna miaka 35 mpaka 40 tulikuwa hatupo. Ukiangalia viongozi wa Afrika ni kana kwamba kuna miaka 35 mpaka 40 tulikuwa hatupo kabisa, yaani tulikuwa tumepotea hatupo. Tumeibuka miaka ya 70 na 80. Haya mambo ya visa free, visa free, visa sio mawazo ya Ibrahim Traore peke yake. Isipokuwa Ibrahim Traore anatekeleza, anatenda kwa vitendo. Afrika Mashariki sio kwa naimba. Tunataka tuwe na hela ya Afrika Mashariki. Tuwe na hela ya Afrika Mashariki. Wanaimba miaka na miaka. Nyinyi mmechanganyikiwa. Mmechanganyikiwa miaka na miaka mnaimba hela ya Mashariki. Mtoto anazaliwa mpaka anazeeka mtoto. Afrika Mashariki tunaimba tuwe na hela moja. Tuwe na hela moja. Hiyo hela iko wapi? Ibrahim Traore tunamsifu kwa sababu sio kwamba yeye ndio muasisi wa haya mambo.
Sawa.
Waasisi wa kina Thomas Sankara. Waasisi wa kina nani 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 wasema kwa Nkrumah. Waasisi wa kina Muammar Gaddafi, kama yupo kiongozi ambaye alifanya kama hivyo Traore. Traore amekuja kufanya kama Gaddafi. Yaani yeye kuna kusema hayawezekani, hayawezekani. Kwa Traore anawezekana.
Sasa
wewe unajua kwamba anatenda kama alivyotenda baba yake.
Ndio.
Noel Sankara. Unaelewa? Aitekeleza kwa vitendo, aitamka akatenda. Nyinyi huku mnaimba imba tu. Haya Afrika Magharibi wasemaje? Tunataka tuwe na yetu Afro currency, Afro currency, Afro currency. Iko wapi? Ndio maana kama kwamba wengine walikuwa wapi?
Sawa.
Wengine walikuwa wapi? Kwa hivyo Traore kama nilivyosema ni mwalimu wako. Sio mwalimu wako, mwalimu wetu. Sio mwalimu wetu, ni mwalimu wa viongozi wetu. Sasa unakuta mtu leo hii sio watu wameenda kule. Sasa manake mtu anaye hapa katikati hamna nchi hapa.
Zipo.
Anakuuliza hamna Congo Republic.
Ipo.
Hamna Congo DRC.
Ipo.
Hamna Cameroon hapo katikati.
Iko.
Hamna si Guinea Bissau. Hamna Equatorial Guinea hapo katikati. Hamna Ghana hapo katikati. Hamna Nigeria hapo katikati. Hamna Libya. Hamna Burundi hapo katikati. Kwa nini waende kule kote? Kwa sababu huko ndiko ambako fikra zinakoishi. Yaani huko ndiko ambako kuna uhai. Hivyo Traore na uhai usio wa kawaida. Viongozi wengine walishakufa kifikra. Sasa mwalimu unanishangaa, unashangaa tena. Unashangaa nini? Unashangaa wameendaje? Wamefikaje fikaje? Kule ndiko ambako fikra chanya ziliko.
Sawa.
Yaani ukombozi kamili uko kule. Kwa hiyo Mwakilembe na Ibrahim Traore amesema kwamba yeye anamkaribisha yoyote. Yaani mtu yoyote anakaribishwa pale Burkina Faso. Kwa jambo lolote anakaribishwa pale Burkina Faso.
Sawa.
Kwa hiyo kama kweli viongozi wetu wameenda kule, tuwapongeze.
Ndio.
Kama mzee wa Msoga amepiga picha na Ibrahim Traore, tumpongeze mzee wa Msoga. Ni kazi kubwa na yaani sisi Tanzania sisi ndio wakombozi sisi, ila sijajua nini yaani Mwakilembe, sisi wa Tanzania ndio wakombozi, ila sijajua nini kimetukunda hapa katikati. Yaani sijui nini kimetupitia hapa katikati, yaani sisi ni upepo wa kisulisuli. Lakini sisi ndio, yaani sisi ndio wakuigwa, sio wakuiga wengine. Sasa leo hii Mwakilembe Nyerere alifanyaje? Amesaidia mataifa karibia 11 Afrika Mashariki na Kati na Kusini mwa Afrika. 11. Namibia walikuwa hapo Mwakilembe.
Ndio.
Zimbabwe walikuwa hapo Mwakilembe. Kongo walikuwa hapo Mwakilembe. Sio, unaelewa? Afrika Kusini walikuwa hapo Mwakilembe. Uganda ilikuwa hapa. Sawa? Sio, unaelewa? SWAPO walikuwa hapa. Sio, unaelewa mwalimu? Kenya walikuwa hapa. Tunapata sisi ndio wakombozi wenyewe. Kwa hiyo kama Kikwete na Profesa nani anaitwa? Profesa nani yule mwalimu?
Janabi.
Janabi na nani mwingine?
Hoistem.
Na mwingine nani?
Na wengine.
Na wengine. Basi kama wameenda kule wamefika katika hii ardhi, ni jambo jema kwamba wametuwakilisha vyema.
Ndio.
Kwa sababu tulimwalika Traore hapa hakuja. Tulimwalika hapa Traore aje, lakini hakuja kwa sababu za usalama na mambo mengine anayojua yeye mwenyewe. Lakini kuonyesha kwamba sisi na Burkina Faso ni kitu kimoja. Tumefika mpaka kule, tumeenda mpaka kwake kwamba sisi na Burkina Faso ni kitu kimoja. By the way, yeye mwenyewe Traore japo hakuja Tanzania, ila hakusita kutuma mwakilishi. Mwakilishi tulimpata alikuja hapa Tanzania. Kwa Mwakyembe kama ameenda ni jambo jema.
Ndio.
Lakini tatizo sio kwenda. Ni kwamba huko walikotoka tunawaomba wakija hapa Tanzania watekeleze yale ambayo yako wameyakuta kule. Unajua mwalimu, ilani ya Chama cha Mapinduzi ni ilani ya kijamaa. Hatujaamua tu kutekeleza. Kwa hiyo Mwakyembe huyo ndio mwalimu wa wanasiasa wote Afrika. Huyo ndio mwalimu wa uzalendo Afrika kwa sasa na kwa kizazi kijacho. Mwakyembe hata leo hii mimi simdai Traore. Mimi hata kesho kutwa hata lini mimi na Traore tumeshamalizana.
Haumdai?
Siamini ya kwamba anaweza kugeuka. Simdai Traore, hana deni kwangu mimi. Umri ule tu aliokuwa nao Traore, umri ule tu aliyoyafanya inapita.
Ndio.
Huku mliko mijibaba mikubwa ni vitambi hiyo miaka 50 60 machawa. Sasa wewe mwalimu unakuwa chawa mtu mzima.
Sasa
Wewe unasemaje?
Mfano Ibrahim Traore tumeona ni maarufu sana nchini Kenya.
Kenya.
Kenya ni maarufu sana, lakini nakumbuka wakati huo huo rais wetu huyu wa Kenya aliwahi kushutumu hayo mapinduzi, kama unakumbuka vizuri. Aliwahi kushutumu mapinduzi hayo yaliyofanyika huko na kuwataka warudishe utawala wa kidemokrasia. Lakini Rais wetu wa Kenya umfahamu bwana kwa sasa.
Yeye nani? Umesema kwamba Traore ni maarufu sana nchini Kenya. Umaarufu wake una uhusiano gani na huyo unaomzungumza?
Nasema hivi, huyu naye mzungumza aliwahi kusema, yani aliwahi kukataa kuwa mapinduzi hayo hayafai.
Sio huyo William Ruto anatakiwa ajirekebishe. William Ruto amejua kama yeye ndio Trump wa Afrika Mashariki au wa Afrika. Lazima ajirekebishe William Ruto. Unapoona Traore ni maarufu nchini Kenya, maana yake ni kwamba Wakenya wana prove na kudhihirisha wazi kwamba hakuna kinachofanyika ndani ya Kenya, kwamba serikali ya Kenya ni dhaifu. Mwakyembe unakuwa unashindwa kuelewa hapo. Unapoona Traore anafahamika Kenya, ni wazi kwamba serikali ya Kenya hakuna anachokifanya. Ni utopolo, ni utumbo, ni rushwa, ni mambo ya hovyo hovyo, rais haeleweki huku kule huku kule. Ni kwamba Wakenya wanatamani Traore awe rais wa Kenya. Sasa Mwakyembe, Traore sio mwanasiasa, huyu unayemzungumza wewe ni mwanasiasa. Ni ropokaji, roporopo.
Basi ndo hapo tu.
Kibaraka. Sasa Traore na rais wa Kenya unaongea vizuri, usiwafananishe hao.
Nakwambia
Huyo anatuma, huyu anatumika na mabeberu. Anatumika. Uchaguzi mkuu alisaidiwa. Uchaguzi mkuu, unafahamu kwamba uchaguzi mkuu wa Kenya wa William Ruto ulipangiwa Brazil. Unafahamu Brazil walipanga kila kitu.
Sasa tuache hayo, turudi hapa kwa bwana nani?
Sasa kwambiaje Traore ni mzalendo, achana huyo Ruto. Ruto huyo ni kibaraka huyo.
Turudi huku Burkina Faso huku.
Yeye anaongea anasahau ya kwake. Turudi wapi mwalimu?
Burkina Faso.
Turudi tena Burkina Faso.
Tayari tumeshaweza kuona.
Kwa hiyo usifananishe watu ambao waeleweki na wanaoeleweka.
No, mimi wewe ukunielewa pointi yangu. Pointi yangu ilikuwa ni kuwa yule kule alilaumu, lakini sisi wa kwetu amepeleka ujumbe kwa Ibrahim Traore kuwa
Kwa kwetu Mwakyembe sio mlopokaji.
ndio hiyo nitaka kuonyesha tofauti kidogo hapo.
Yaani wa kwetu sio mlopokaji. Wa kwetu ametulia tu, isipokuwa walio chini yake.
Ndio.
Mwalimu. Ngoja kwanza, kuna simu inaita, ngoja kwanza nakurejea.
Haya.
Kuna simu hapa.
Haya.